Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na wakati huu tunaelekea huko Mashariki ya Kati ambapo takribani makombora zaidi ya 100 yamerushwa kutoka Lebanon hadi kaskazini mwa Israel mnamo Oktoba 8. Baadhi yake yalizuiwa lakini mengine yalisababisha uharibifu mkubwa. Zaidi ya makombora 100 yamerushwa huko Israel. Ni eneo la kaskazini zaidi ya nchi hiyo. Jengo la makazi katika viunga vya Haifa lilipata uharibifu mkubwa siku ya Jumanne baada ya zaidi ya roketi 100 kurushwa kaskazini mwa Israel katika muda wa saa moja. Jeshi la Israel IDF lilithibitisha taarifa hizo. Vikosi vya Israel vimezuia msururu wa maroketi uliorushwa kuvuka mpaka wa Lebanon wakati wakijihusisha na shabaha za Hezbollah upande wa pili. Hezbollah imerusha zaidi ya makombora hayo 100 kaskazini mwa Israel yakilenga maeneo ya Haifa na Krayot na kuelezea hatua hiyo kama safu kubwa ya makombora. Jeshi la Israel pia lilisema liligundua kurushwa kwa roketi zingine 85 kutoka Lebanon mara tu baada ya saa 6 mchana, na nyingi kati ya hizo zilinaswa, lakini ajali kadhaa ziligunduliwa katika eneo hilo. Makombora mengine 20 yalitambuliwa yakivuka kutoka Lebanon kwenda katika eneo la Israel, jeshi la ulinzi la Israel liliongeza muda mfupi baadaye. Huduma ya magari ya wagonjwa ya Magen David Adom ya Israel ilisema kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 70 amejeruhiwa na vipande vya makombora hayo wakati vikisambaa, na video zinaonyesha jengo lililogongwa na vyombo vya habari vimeripoti juu ya tukio hilo kuwa jengo la Kiryat Yam huko Haifa limeharibiwa. Haifa, jiji la tatu kwa ukubwa nchini humo Israel, lina wakazi wapatao robo milioni, lilipigwa jana kwa mara ya kwanza katika karibu miaka 20. Hii ni mara ya pili Israel inaendelea kushambuliwa. Mnamo Oktoba mosi, Iran ilirusha makombora yake na iliharibu baadhi ya miundombinu huko nchini Israel, ingawa taarifa hazikuelezea juu ya uharibifu mkubwa kama ambavyo wamesema kwamba hayakutoa athari yoyote. Sasa wakati huu makombora yaliyotoka nchini Lebanon baadhi yalitua katika mji wa kaskazini wa Haifa, huku Israel na Hezbollah zikionekana kuelekea kwenye vita vya pande zote kufuatia miezi kadhaa ya mvutano unaozidi kuongezeka. Maroketi yaliyorushwa nchini Israel kutoka Lebanon yametua karibu na mji wa kaskazini wa Haifa, lakini pia kundi la wanamgambo wa Hezbollah wanaonekana kuelekea kwenye vita vya pande zote wakirusha nao makombora baada ya kuharibiwa miundombinu yao. Roketi hizo zilisambaa katika eneo pana na la kina zaidi kaskazini mwa Israel kuliko voli za awali na ufyatuaji ving'ora vya mashambulizi ya anga katika eneo hilo. Jeshi la Israel limesema roketi zilirushwa kuelekea maeneo ya kiraia, ikionyesha uwezekano wa kuongezeka mashambulio ya hapo awali kulenga shabaha za kijeshi. Kikosi cha uokoaji cha Bwana Magen kimethibitisha na kiliwatibu wagonjwa wanne waliokuwa na majeraha ya makombora, akiwemo bibi wa miaka 76 ambaye alijeruhiwa kiasi karibu na eneo hilo la Haifa ambapo majengo yaliharibiwa vibaya na magari kuchomwa moto. Hata hivyo, haikuweza kufahamika mara moja ikiwa uharibifu huo ulisababishwa na roketi au nini kilisababisha zaidi, lakini inadaiwa kwamba ni juu ya maroketi hayo ndiyo ambayo yamesababisha athari hizo. Brigedi ya Izzuddin ya Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, limetangaza kuendeleza operesheni hiyo kabambe ya kulipiza kisasi, na siku ya Jumatatu Hamas ilisema itashambulia mji wa Tel Aviv kwa makombora ya Makadma M90 kama sehemu ya mapambano yanayoendelea ya kujibu jinai za Israel dhidi ya raia. Makombora hayo yamesababisha hasara katika vitongoji vya Tel Aviv, huku ving'ora vikisikika katika mji wote na vitongoji vyake. Muda wote utawala wa Israel unachuja mno habari za vipigo inavyopata, pamoja na vyombo vya habari vya utawala wa Israel vinakiri kufanyika operesheni hizo na kudai kuwa Waisrael wawili walijeruhiwa katika eneo la Holon ambalo ni la pili kwa ukubwa la viwanda huko baada ya Haifa. Kabla ya hapo, Hamas ilitangaza kuwa Wanamgambo wake wamelipiza kisasi kwa kutoa pigo kali kwa jeshi la Israel katika maeneo yote ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu. Picha zimerekodiwa baada ya shambulio hilo la Hamas linaonyesha hasara kubwa iliyopata majengo ya viunga vya Tel Aviv. Baada ya Hamas kuongoza operesheni ya kihistoria ya kimbunga cha Al-Aqsa katika siku kama ya mwaka uliopita na kutoa pigo kubwa la kiusalama kwa jeshi la Israel, utawala wa Israel ulianzisha jinai kubwa dhidi ya watoto, wanawake na raia wa Palestina ili kuficha fedheha iliyopata. Hadi sasa Israel imeshaua karibu wa Palestina 42,000 wasiokuwa na hatia, na hawa ni raia wa kawaida ukiachana na wale wanamgambo na askari wengine, lakini imeshindwa kufanikisha malengo yake mpaka wakati huu hadi kuanza kwa vita dhidi ya Gaza. Lakini wakati huu pia imeingia vita nyingine na Hamas, imeingia vita nyingine na Hezbollah pamoja na Wahouthi kutoka Lebanon. Kadhalika wakati huu inawaza namna ya kulipiza kisasi juu ya makombora ya Oktoba mosi kutoka Iran. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.